Jambo jambo wandugu, mimi naitwa Shase Mlala, natokea Johannesburg. Nafika hapa tunakuja kuangalia maandalizi ya harusi ya bwana Amani, na ndio hapa kwa mnaona nikizani, mnaona maeneo gisi ipo ni saloni hapa. Tunakuja kuona gisi bwana harusi gisi wanavyompendeza ya nikizani hapo tuko tayari na kuona kila kitu.
L'homme, le Cyriaque Obili na Mama Berthe. L'homme, le charismatique, Simplice Bata, leader. Yes, Alou Premier. Paul Sunga Kwaf, Kerlin Kalouji, Michael Durand Itoa, Gauss Kebe, très très fort. Florian Miokono. Nakobala yo, Amede, nalingaka yo. Amede, mon bébé. Amede, nourrisson. Charles Tabuna Braza. Maquillage na yo eza sexy. Amede dévoilé sensualité. Oincendie ba pensée nanga. Circulation na makadame sans plaque d'immatriculation. Obouleverse écosystème ya sentiment. Ngambula materia époque coloniale. Nasala yo pillage ya ba ressources naturelles. Biloko mosala ekomi kobima libana. Nani apesi permission? Ah, nani apesi permission? Amede Ngasaki. Tu as la teinture des épices, je sais. Et Matissa Yokoda popularité.
Ndugu zangu, mnaona wana harusi ndio kama mnaona vitu gisi kunaendelea hapa, yani wanamfanya apendeze yani. Sijui mnaona aje bwana harusi, unajisikia wasikia leo mama?
Sikia raha baba, sikia raha.
Naona kabisa ona kwa kutengeneza.
Hapa tuko kwa Legend Barber Shop.
Naona kabisa mwana makinyoa ni mkali yani.
Legend. Huyu baba ni mkali, anatoka Ulaya. Anatoka Ulaya. Hey man, you can just bring the camera over there, man. You can just say hi. Yeah.
Ndio mwanamke anamtengeneza yani Wasafi. Ya, yani msi kila kitu kiko.
Petite dose salut grand effet. Nazo comprendre te mais ça me fait danser. Miliki na nyampuli. Nyampuli na miliki. Elengi Amede Ngasaki. Le vieux Jean-Marie Lokanga Mondele. Les instants sucrés ebimisi nga na obscurité. Okomi kopousse ngai na porte de sortie. Ah, oh, Amede Ngasaki. Yeah. Mariam Isana Asna. Moto ya bilengi eza koflambe. Il faut l'avoir vu pour ne pas l'oublier. Il faut l'avoir goûté pour ne pas l'oublier. Tes jolis lex braqués na arme à feu. Dans un combat sans merci. Un fait divers na canapé à salon. Et déclenché conjoncture à sentiment. Mon agent secret te fait craquer. Tochuchi tonga na clandestinité. Comme les chauves-souris le soir. Nous aimons vivre dans le noir.
Tamale mami na mabanu ay. Masale mami na mabasoshi ya mwana etenge okolo. Tamale mami na mabanu ay. Masale mami na mabasoshi ya mwana etenge okolo. Tamale mami na mabanu ebenu. Masale mami na mabasoshi ya mwana etenge okolo. Tamale mami na mabanu. Tamale mami na e. Yo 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 yo.
Emnyere kiragewe yijanguhe kumwazi.
Ndari munyerewe barabara, ndari munyerewe barabara, ndari munyerewe barabara, lunda zizungwane kaya.
Utagayangwa, utagayangwa we. Kwiyongesho yawe yokulayiro kuyitaba.
Kwanga bakuyangwa kuri mi barabara nyenga bera koko. Kwanga bakuyangwa kuri mi barabara nyenga bera koko.
Telole kohe, telole kohe, telole kohe kokera wajingira hamwinyu.
Uritamba untabana, taga kuishingira. Uritamba untabana, taga kuishingira. Umuulula ulula, yesi munyere. Unatome tome, konjira egenda. Umuulula ulula, yesi munyere. Unatome tome, konjira egenda. Imani wagonga mwamba, imani wagonga mwamba, imani wagonga mwamba, takwetikyanyekyawe. Imani wagonga mwamba, imani wagonga mwamba, imani wagonga mwamba, takwetikyanyekyawe.
Emnyere mnyere, emnyere mnyere, emnyere mnyere yijanguhe kumwazi.
Ndari munyerewe barabara, ndari munyerewe barabara, ndari munyerewe barabara, lunda zizungwane kaya.
Emnyere kiragewe, emnyere kiragewe, emnyere kiragewe yijanguhe kumwazi.
Ndari munyerewe barabara, ndari munyerewe barabara, ndari munyerewe barabara, lunda zizungwane kaya.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah,
Niri munyerewe yano, karero na data na nyama. Niri munyerewe yano, karero na data na nyama. Ni muisimba, ni muiyalushagwa, ni muisimba, ni muiyalushagwa. Rikweru ndo zizi ngwane kaya, ngwane kaya. Rikweru ndo zizi ngwane kaya. Ngakuwekiti, tukaganula, tukagushola, ukambwire byakuleta pana mwibarabara. Uyegerere mwitu, ababusi bakumenye, ababusi bakubone, bitabe bijoro byo kumapembe byo butembetembe. Noijwe biti ngwisha.
Nile mshimwenda eko ale mwana wa Bashinyaka.
You know X, you know X.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e. Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e. Ukitaka pisika hali tafuta kuba shingendo kaka. Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Ukitaka dada mpole utampata kubashilwinda.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Ukitaka pisikali utapata kuwashilwamba.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e. Ukitaka pisika hali kwende kuwasha makolo. Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Ukitaka dada mzuri wende kuwashilambo kaka we.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Ukitaka sheri wa bien wewe wende kuwashisembe.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e. Ukitaka pisikali tafuta basi bilemba. Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Ukitaka pisikali utampata kubalenga wewe.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Hey bro, ukitaka pisikali utapata kuwashinjila.
Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e. Ukitaka so beautiful, beautiful, kwende kuwashalangwa kaka. Maindombe, maindombe, utaliwa na mamba e.
Ukitaka joli bebe wende kubashi bakela kaka yangu.
Maindombe, maindombe,
Shingaku. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Maindombe, utaliwa na mamba. Ayo Maindombe, utaliwa na mamba. Maindombe, utaliwa na mamba. Matoto kitoko, utaliwa na mamba. Kitoko makasi, utaliwa na mamba. Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali wende kuwatombwe wewe. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali wende kubashele. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali jitupe mubashilomona. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali wende kubashibana. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka sheri wa bia, ukitaka tampata kubashia shilo. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali wende kubashilo chawe. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali, pisikali wende kubashinyasa. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka pisikali, pisikali mata kubalole. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Ukitaka we pisikali wende kubashimsambia. Maindombe, Maindombe, utaliwa na mamba. Maindombe, utaliwa na mamba. Ayo Maindombe, utaliwa na mamba. Maindombe, utaliwa na mamba. Matoto kitoko, utaliwa na mamba. Kitoko makasi, utaliwa na mamba. Maindombe, utaliwa na mamba. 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 Utaliwa na mamba.
So hapa hivi tunakuwa nyumbani, nilikuwa nataka ni waoneshe wazazi na kusikia nia wala furaha gani wanayosikia kwa sikia kesho kwa kijana wetu wala kaka yetu wala mtoto wake kesho anafanya harusi, na kumsikia mzazi jinsi atavyo kutuelezea furaha yake.
Jambo. Salama.
Kesho unajua ni siku kubwa sana kwa familia, na tulikuwa tunataka tukusikie ni kiasi gani unayosikia kwa kesho, kwa ambayo sherehe ya kijana wako kama vile kijana wa kwanza wa familia, na ndio tulikuwa tunataka tujue ni furaha gani wala kiasi gani wala ushuhuda fulani unaweza kusema kwa furaha ambayo unayopata kwa sikia leo na sikia kesho.
Ndiyo, kwa ajili ya siku ya kesho tunayo furaha kubwa kabisa kwa ajili ya kijana wetu Amani ambaye iko naenda kufunga pingu za maisha, na ni furaha kubwa kwa familia yetu ya Baungu kwa ile hatua ambayo mtoto amejilinda na amefikia siku ya kesho. Inakuwa ni heshima kubwa kwa familia na baraka pia kwa maisha ya familia yetu, kuona tunaongezeka tena kupokea mamukwe katika familia au mwalikazi wetu mfamilia, inaleta heshima. Mimi kama mzazi wa kijana nina furaha kubwa sana kuona kijana wangu kabisa natutoa haya, hakutembea kama babiana wengine. Hii ni heshima kubwa kufikia kipindi hiki cha mtoto kuoa na kufanya harusi sio jambo rahisi.
Naamini neema ya Mungu na Mungu ametupenda zaidi kutupa kipindi kama hiki cha furaha, kukusanyisha watu kadha wa kadha, wandugu wote wametoka sehemu mbalimbali, tunakusanyika hapa kwa furaha. Hiyo ni furaha yetu kabisa kwa ajili ya siku ya kesho. Mpaka hivi tunaingoja kwa hamu na tunaiona itakuwa ya nzuri zaidi.
Tulikuwa nataka tujue zaidi ni baraka gani ambayo unaweza katolea mtoto, kwa sababu kesho anaanza maisha mapya katika familia yake mpya.
Ndiyo, kwa ajili ya baraka kwa mtoto, kwa sababu moyo wangu nafurahia kabisa kipindi hiki, na familia zote zinajiweka pamoja kwa kutazamia kipindi kizuri ambacho mtoto anakwenda kukitimiza. Sisi kama jamaa la Bahungu tunamtakia baraka tele katika ndoa yake, iwe ndoa ya amani kama vile jina lake lilivyo, na pia ndoa ya furaha. Na mimi kama mzazi ninambariki kabisa kutoka moyoni mwangu, azae baba, azae mama, azae mapacha, na hata watatu au wanne kwa utukufu wa Kristo Yesu. Na hizi baraka zifuatane naye na aishi maisha marefu siku zote za maisha yake, yeye na mke wake na jamaa lake, wafurahie ndoa, wafurahie maisha mapya ambayo wanaenda kuianza. Mungu awabariki pia. Tunawabariki kikazi, watakapozaa watoto Mungu awabariki makazi ambayo itatunza zile familia, waishi maisha mazuri ambayo itawafanikisha zaidi na wengine katika maisha yao.
Asante sana.
Ya, kwa kweli sijui niseme nini. Moyo wangu unajaa furaha ambayo inapitiliza kiasi. Kwa kweli mtoto wangu ameniheshimisha. Tangu jambo ambalo linalonifanya kuwa na furaha, jinsi amekomaa. Ni mtoto ambaye ameufurahisha moyo wangu. Amekuwa furaha kwangu, amekuwa amani kwangu. Yaani sijui niseme nini. Niko nakaa hapa najisikia sijui kumumisi mwa hii nyumba sijui. Kwa kweli ni mtoto ambaye amekuwa mwepesi kwa kila kitu. Tangu nimemzaa na jinsi amekomaa, siwezi kuambia kama kuna siku amenifanya kulia moyo wangu wala kukasirika. Yaani amekuwa mtoto mzuri mzuri, na jinsi Mungu amemjalia kufikia kuoa imenitia furaha mpaka inapita kiasi. Ninapoangalia jinsi amekomaa na leo iko naenda kuoa, sikumsikia kwamba anapita pita huko wala uguruguru kama vijana wengine anatongoza tongoza. Yaani amekuwa kijana ambaye amejiheshimu na kwa kweli ametuheshimisha kama familia. Niko najisikia fiere, kila mmoja yuko ananipigia simu, nataka invitation nifike kwenye harusi ya mtoto wako. Yaani sijui, niko nasikia niko pride kwa mtoto wangu ambavyo amefanya. Yaani familia nzima tunajisikia tuko na furaha. Yaani moyo wangu unajaa furaha sana sana. Sijui siku ya kesho itakuwaje kwangu. Yaani nasikia moyo wangu unasikia kububujika, sababu niko naangalia age ambayo niko nayo leo, kesho nataka kuitwa tate. Niko na hiyo furaha sababu niko na imani kwamba ndoa ya mtoto wangu itaenda kuwa ndoa nzuri. Jinsi ambavyo amekomaa katika nyumba hii, najua hata ndoa yake ataichunga kuwa ndoa nzuri, atalea ndoa. Sababu nilivyoona jinsi amekomaa, amekomaa tofauti. Kwenye watoto wote ambao nakuwa nao, ambao nimezaa, sijaona. Yaani huyu sijui niseme nini. Hali yake imekuwa imenifurahisha sana tena sana. Na ndio maana roho yangu kwa kweli iko na furaha sana. Inapitiliza, inapitiliza. Yaani sijui niseme nini. Kwa kweli.
Niko na furaha sana tena sana, familia nzima sote tuko na furaha, tunafurahia kuoa yake, imetujenga sababu hajaoa vibaya, ametulia na alikuwa mtoto ambaye anatusikiliza, anasikiliza hata mashauri kwa wazazi. Ni mtoto ambaye ameonekana kututii, na kwa kuona siku hii ya leo ameenda kutuheshimisha kama wazazi, na sisi kwa kweli tunayo hiyo furaha ya kusherehekea harusi yake. Hata na jamaa, watu wamekuja wengi, familia nzima imekuja, nyumba yote inajaa. Yaani familia nzima imekuja kusherehekea harusi ya mtoto wangu Amani, fils aîné wangu. Yaani first born, niko najisikia kwa kweli,
Ndio.
sijui jameni. Hii furaha sijui nitaweza nikaishie namna gani. Hata mbingu zinaona furaha ambayo inajaa moyoni mwangu.
Na katika safari yake ya kesho anayoanza anaenda kuifanya katika maisha yake, unamtakia nini? Wala unaweza kumuishi ni kitu gani kile unaweza kumubariki kwa maneno wala kwa kumbless kwa maneno mazuri katika safari yake ya kuanzia ya kesho?
Ya kulingana jinsi amekoma katika hii nyumba, mimi kama mzazi ninayo maneno ya kusema kwamba jinsi Mungu amenijalia mimi kujenga ndoa yangu hadi leo, na yeye pia ninamtakia ile baraka ya kujenga ndoa yake. Ndoa yake naye pia iwe ndoa yenye kusimama, yenye kuwa imara, ndoa yenye kuwa na baraka, yenye kuwa na furaha tele. Kama jinsi jina lake ilivyo Amani, amekuwa pia amani katika nyumba hii. Na mimi pia niko namtakia ile baraka. Jinsi ameniheshimisha leo, mie mama yake, kwenye niko napita, kila mtu anataka aje kwenye harusi. Na yeye vile vile namtakia watoto wake wamheshimishe kama hivi hivi, wampanguze machozi, walete kicheko kwake, sababu ameweka kicheko moyoni mwangu, ameweka furaha tele moyoni mwangu. Na mimi pia namtakia ile baraka imujilie, baraka tele zimujilie pia, yani chochote atakachokigusa kibarikiwe, atokapo abarikiwe, aingiapo abarikiwe. Pia namtakia pia ndoa yake iwe ndoa yenye baraka tele, wazae watoto wengi kama vile mchanga wa bahari, kama vile Mungu alivyombariki Ibrahimu.
Amen.
Pia naye pia abarikiwe vile vile, baraka tele zimfuate, heshima imfuate, mema imfuate, apate kibali mahali pote, akubaliwe mahali popote. Kwenye wengine wanakataliwa, yeye akubaliwe. Kwenye wengine wanalia, yeye acheke. Mungu amfanyikishe kwa kila chochote atakachokifanya, na imarishe ndoa yao iwe ndoa ya baraka na amani na furaha tele.
Ya, ndio. Acha kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Baraka Ndenzako Michel. Natokea Congo, lakini naishi katika nchi hii ya South. Kikweli nimefurahi sana kusikia mimi kama mdogo yangu anaenda kuwa na mke. So hiyo ni jambo, sio jambo rahisi, lakini kwa sababu sisi wote ndo maisha ambayo tunayavivre na tunayapitia. So naweza kusema ni shukrani kwa sisi kama vile familia, kama vile kakake, kwa kwenda kusikia mdogo yangu anaenda kuunga pendo la maisha. So kikweli mimi sina mengi ya kuongea, lakini nina yale machache tu madogo tunaweza kusaidiana mimi na ndugu yangu. Jambo ambalo ameamua kufanya ni jambo sio easy na ni kitu ambacho watu wanachukulia ni kawaida, lakini sio kawaida. So ukiamua kuambia wazazi kama vile unataka kuwa na mke na wewe umeshajisikia na umeshaona kama uko ready kwa kukuwa na ule mtu, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye mnakutanana njiani, Mna elewana, baadaye ya maelewano yenu inakuja kufikia kwa muda kama na huyu mdogo wangu amefikia kusema kwamba anataka akuwe na mke naye mnyumba. So kwa hiyo naweza kumwambia tu ni jambo la kujikaza, ni jambo anaweza kufanya ni yeye na mke wake, asikuwe anasikia maneno ya nje, sababu rafiki hawezi akamjengea ile nyumba. Ni yeye mwenyewe kujiamulia na kusema kwamba haya maisha ambayo naenda kuyaanza nitapambana nayo mpaka nifikishe mahali Mungu atakavyopenda atufikishe. So kwa hiyo nimeshukuru sana tena sana kama vile kaka mtu kikweli ametutoa haya. Nadhani hata gisi mzee alitangulia kusema wengi wanakuwa wanapitisha katika njia zingine ambazo zisiyofurahisha hata na wazazi, lakini yeye ametoa wazazi haya, akafanya jambo ambalo wazazi wamefurahia, kwa sababu kwa kipindi ambacho alikuja kuwaona alipata mchumba na akafikia katika muda kama na huyu wa kusema kwamba wataunga harusi. Ni jambo la kufurahisha wazazi, ni jambo ambalo linifurahisha kama vile kakake. So kikweli tuna furaha nyingi sana, sijui kama gisi naweza nikasema furaha ambayo ninayo, kwa sababu hata na mimi hapa nimetoka hata kuoa katika miaka ambayo imepita. So na yeye mwenyewe naweza kumtakia furaha katika ndoa. Ila tu shauri ambao naweza kumupa kidogo ya kusema kwamba asikuwe anasikia watu, kwa sababu ndoa sio kitu rahisi, lakini ni we mwenyewe kukifanya kikuwe rahisi. So hilo ni jambo ambao anaweza shikilia. Na pia wazazi najua wana baraka zao wametoa katika maisha yake kusema kwamba anaenda kuyaanza. So kama gisi nimesema, sina mengi ya kuongea, ni kumtakia baraka, azae baba, azae mama, atupe mapasa. So ndio hivyo tena, sina mimi mengi ya kuongea. Asanteni sana.
Asante. Tunamwona hapa brother ni kaka mtu ya vile vile, kwa penda tusikie neno kutoka naye kwake. Ni furaha gani anayosikia wala kesho anamtakia nini Amani katika njia yake ya kesho?
Ya premièrement ndasema Mungu amzidishie. Kiukweli ndoa au kutoka katika maisha ya usingle sio rahisi. Kila mtu na kila mwanaume na mtu akishajiita mwanaume ni hapo wakati anapotoka nyumbani na kuanza maisha yake. Neno mimi ndasema kwa petit frère Amani, Mungu amsaidie, Mungu amuzidishie, azale baba, azale mama. Ni yeye ndio kisa alikuwa anaona gisi mzee alikuwa anatunza mmere hapa, na tunaweza furahi akamate bibi yake sasa gisi mzee alikuwa anakamata mere hapa. Na kitu kimoja mimi ndaweza mshauria kama petit frère, sio kila neno anaweza kasikia, kila vurugu akisha nakimbizia kwa wazazi. Ni wakati sasa inafaa kaze roho, akuwe makini kabisa na kusikiliza maneno ya watu, paske maneno njo inakuwa nauisha bunyumba. Juu ukishatia mtu watatu katika bunyumba, bunyumba inakufa. Me Mungu amsaidie kabisa katika safari yake yenye anaanza ya mupya, azale baba, azale mama, azae mapasa, akomalishe na watoto, hata naye kesho hii kitu ambayo anaipitia, hii furaha ambayo anaipatia wazazi, naye kesho akaipate. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo tu. Merci beaucoup.
Ya hapa tunakuwa na wandugu cousin ambao wako hapa na wa sister pia, so tunataka tusikie neno kutoka kwao, kwa sababu kesho Kuna sherehe kubwa sana katika jamaa yao, na tulikuwa tunataka tuwasikilize ni wish gani wanamtakia cousin wala sister, ni wish gani wanamtakia brothers.
Ya, acha nisalimie familia nzima na mtanihurumia juu ndaongea lugha ya kwetu. Nalamusa abandu boshi, familia yoshi, nalamusa abalikaye Kongo, nalamusa n'abitu abali hano South Africa. Kumazina nye ni Mwagamalwa Bwitonde Mulagala muvyala wa Amani ugatuletera omukazi. Twadeta kongwa imalurema okutuisa ulusiku lwa zene wala usezi tuliri hano akaya okusherekea indoa ya mvyala witu. Vrema tuwetu ushambale wivuge bwingi bwenene ukubona kiana witu atushazeshoni ataingirira munda mu makona mu mikuku kukiendaga bishama bishama mwichikwera mundekaya bandu bakiziyabira bana babishama balagenjileta nkera twayanga ye amaleta kabisa kulya Yesu akamaleta mukize mwayereka akanisa. Vrema twasima bwenene byagira na tukagenda kumutakia imigashani Rurema amugashanire familia yage yagende kwendi kuyubaka ikola nyumba mbya yeno agenda kuyubaka twamuhunira atuletere abana bingi bwenene, atuletere abatabana, atuletere abanyere, atuletere n'amasha kwa kundi kongwa.
Nashambala nani enye muberangirwa ku mazina ga mwa Fikiri Shumbagira Christian, mugala kange Shumbagira Emmanuel komosiri akiriba mama omugala kange wa Kayusa. Ngweti bimwemwe binge balya, ngweti bimwemwe bingi kubona ko mulumula wani wa Amani atusaze shoni kulusukula kushezi ewa ndasiga makine kaya nagaleta goshi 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 ebali Mungu wane Petro Mesha Shadrach nigagweti leka nimsimire na kuleta kongwa kubyoshi kuleta kwa tukumanya hano imbaga zoshi zashaga luwande nolundi nabali kaya boshi batubone balya ebali tugoti usime bwingi, tugoti usime bwingi bitazimala mpaka kushezi byakigenderera nendo ingale yoshi Mungu wane Petro Meshaki leka tudete kongwa Mungu wetu amubike migashani agende na hoshi mundaga akizizata abe nakana ruremo namkage twamkaribisha mfamie yitu akaribie twehe abana befamiye twaleta akaribie munyumba emwe lyangiwe nomijoka gwalenga atayobohe ikiri famiye kiki nawe emwe tugoti ugashane bwingi na usime twangaleta kongwa kubyoshi emwe Rurema witu amtabale abute masha abute shokulu abute mugaka abute boshi kongwa.
Ya, na mimi nasimama hapo kwa niaba ya dada. Kwa majina naitwa ni Furaha. Kama vile tena ninayo furaha kubwa sana tena kubwa sana tena kubwa sana. Kumuona kaka yangu. Tunaishi mwa nchi South Africa. Huko nakutanisha ule kaka. Aisha kaoa, Aisha kazala sijui na mwenye nchi sijui nani. Lakini kaka yangu hapa, siasikiaga habari kama hizo. Huko kwa nje tu ule fie kaka yako anatongozaga, wewe anatongozaga wala siasikia. Ilipotusikia tu kaka yangu namuona tu ule fie, akasema dadangu mimi napenda ule fie, nataka nimuoe. Tukasema yes, ni mwanamke anastahili kuwa mwanamke. Nikafurahi sana, nikasema kaka yangu anatufanyia surprise. Kuona na komala mpaka nafika mwa hii kimo, siyasikia habari huko nje, huko nje, huko nje. Nikajisikia furaha sana. Kisa alikia tu presenter de mai yetu, tukasikia furaha, furaha, furaha kabisa. Na njoo hivi tuko leo, tuko tuna celebrate mariage yake leo mpaka kesho ikingali. Yo niko na furaha sana kuona kakangu anafikisha siku ya leo mpaka kesho. Niko na furaha sana tena kubwa sana. Kakangu amekomalia mwa hii nchi, amesoma, alikuwa ni mtoto mzuri, yeye ni kanisa, kutoka kukanisa iko kwabo, anatumika niko kwabo. Unaona wengine babiana anaenda huko sijui mapombe sijui wapi, lakini yeye wala hawamuonaga hata huko.
Nikasema kakangu yani alikomala tofauti na wengine babiana mwa hizi generation za leo, lakini yeye iko tofauti kabisa. Nikasema Mungu asifiwe kweli. Kakangu namtakia amani kama vile yeye mwenyewe ni amani, namtakia furaha kama vile bibi yake mwenyewe ni furaha, namtakia baraka. Yaani natamani hata Mungu awabariki. Nzalo yao ya kwanza wazae mapasa. Wazae mapasa kama tulikuwa tunekaga mu nyumba tunaanza piga story mimi naye.
Amena.
Anakuambia na mimi napenda kuzaa mapasa. Hata na mimi nawaga namwambia na mimi napenda zalo yangu ya kwanza nizale mapasa. Kama na yeye ex alikuwa anasema na yeye napenda zalo yake ya kwanza zale mapasa. Mungu akimbariki kabisa zalo yake ya kwanza azale hapa bawili, atuletee bawili tuongezeke familia ya Bahungu tuongezeke. Na mubariki baraka ziwe tele. Na ingine neno moja nataka nimwambie kuhusu wifi yangu. Wifi yangu karibia mfamilia ya Bahungu, ni familia yenye upendo, familia yenye furaha, yenye amani. Ila tu ni familia kubwa wifi yangu, unajua. Wewe pia unajua kwapo na amani. Ni familia kubwa, amani na watu wengi. Uwe mama bora, uwe mama mwenye kupenda familia. Uwe mama mwenye kucheka. Ukiona hata mgeni na hata kama utampa chakula, ile cheko yako tu unamkaribisha nyumbani. Hiyo tu ni ya lazima. Dada yangu Furaha, tunakukaribisha mfamily Bahungu. Mungu akubariki. Amen.
Ya hapa tuko na cousin ya tunataka kusikia naye ni wish gani anamtakia bwana harusi katika safari yake ya kesho.
Amjambo tena, kwa majina naitwa Tausi Shumbagira. Siku ya leo nami nafurahi sana, nafurahi juu tulitoka mbali, hatukuwa karibu, tuliacha makazi zetu, tuliacha bandugu zetu, babwana yetu, wengine baliacha babibi yao, lakini tuliona tusikose siku ya leo juu tulikuwa tunaikania, tulikuwa tunaichunga, tulikuwa tunasema tu siku itafika ilifo tukue hapa. Tunafurahi sana, tunafurahi sana tena tunafurahi sana. Dema yetu akaribie, tunampenda, tunamtakia azale mama, azale baba, azale we, Mungu ampatie kila kitu atakachotaka katika maisha yake. Asante.
Ya, nawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana na nawakaribisha kwa siku ya leo asubuhi. Karibie kwa wote, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, tunawakaribisha. Ya, tuko na furaha kubwa sana katika familia ya Bahungu. Mjomba wangu Amani ameoa. Ya, tuko na furaha kubwa sana tena sana, tuna furaha kubwa sana. Kindasema tu mjomba wangu Amani namtakia maisha mema katika ndoa, Mungu ambariki. Yaani maisha yake, ndoa yake iwe ndoa ya amani, ndoa ya furaha, kama kisi alivyochukua Amani, awe na amani katika ndoa yake. Kama si ni furaha, awe na furaha, na yeye furaha pia kwe na furaha katika ndoa yake. Namtakia maisha mazuri, Mungu awabariki, kila kitu kiwatagusa, Mungu awabariki. Na tunawapenda sana. Mimi niko na furaha kubwa kabisa kwa kuona gisi mjomba wangu siku ya leo anakusanya watu wa huku na huku wako hapa siku ya leo. Na siku ya kesho tutaona tena wengine tena asubuhi tutawaona. Tunasema asante.
Hello guys. Nimeshafika hapa, niwaambie nilikuwa natafuta fasi kuna wako wanapigia msosi. Ndio hapa nimeshafika, karibu muone. Jambo wa mama.
Jambo.
Mimi naona kabisa hapa mambo yanayoendelea ni vizuri kabisa. Sijui mnatengeneza nini hapa.
Yaani hapa niko natengeneza ma half cake. Yaani half cake kaka zangu mkizila hizi si ni biskuiti. Yaani kwenye kinywa zinavunguka vunguka tu.
Okay, au unatengenezaje mwenyewe?
Yaani kakangu siko peke yangu, nina kikundi changu. Hapa niko na mwanangu na wenzangu kule, yaani kundi tumeenea. Tunapika pika, yaani ndio tumeanza harusi, yaani sherehe ndio imeanza moto. Tuko wengi hapa, hapa niko na binti yangu.
Na mimi nasaidia mama kufanya hii half cake.
Na wengine wako kule wengi, na wengine wengi watakuwa kesho.
Okay.
Timu nzima itakuwa kesho.
Mafu keki. Mna mix nini huko?
Kaka, humu tumemixi, tumeanza na sugar, tukatia bata, tukatia mayai, tukafatisha maziwa na vitu vingine na vingine. Yeah. Ndivyo tumemixi katika keke yetu.
Kwa naongea. Wewe
Wandugu, njoo nyama hizi sasa.
Za Mariani.
Nyama za ng'ombe hizi huko unaona ng'ombe yote nzima iko hapa. Yaani kesho watu wanakula, sitaki nisikie wa complain wanasema hakuna nyama wala hakuna chakula. Chakula iko wingi sana hapa.
Nani tunaanza kuchomea hapa hapa.
Mzee, mwende mkalete zingine ng'ombe.
Usijali ndugu yangu.
Nyama hizi kabisa mimi naona
Mimi hakuna ingine basi.
Ingine base.
Mtusaidie basi.
nyama ziko kwa wingi.
Mlete ile basi. Tamani tena sio sababu.
Ndugu zangu, nyama ni nyingi hapa ndugu zangu. Tazama. Naona nyama kabisa ewane.
Mtu mmoja tosheka.
Wandugu mtusaidie, mtusaidie.
Nipo naona mabibi.
Mama.
Naona nyama ni nyama yani. Ndio vitu hivi.
Wandugu wapenzi,
Kesho sitaki complain.
kesho kabisa ufike.
Papa chola mtabasha nyumbani.
Hapa tuko na nyama, kila kitu kipo. Mnaona, mnajionea mwe wenyewe.
Ya,
Ng'ombe mzima na matumbutumbu vyote mtakula. Kichwa tutapomolea hapa, kila kitu kitakuwa.
Wapenda misosi, wakati ya msosi umefika kesho.
Hapa tuna chicken vilo 60 hapa vya chicken vilo 60 ya yani kesho itakuwa ni kula na kusaza. Mkaribuni nyinyi nyote kesho kabisa. Asante. Mama, tia sauti, sauti, sauti.
Upige.